Mambo vipi wapenzi wa sanaa, karibu tena kwenye kipindi unachokienzi cha sanaa yangu, na kama kawaida leo pia nina mgeni ambaye atapata kuwajulisha anaitwa nani, na ni mgeni ambaye tumekuwa naye kwa muda mrefu sana. Mi husema kwamba utamu ama ukipenda mwite Mua ama Omkachi, yote ni majina yake. Producer mzima, yani leo amekuja kutupatia wageni ambao pia tutapata kuwajua ni kina nani. Karibu kwenye show bab kubwa Afrika Mashariki, ukipenda niite Nera Zakata, ambaye pia ndo mlezi wa vipaji. Mimi nalea wasanii sana. Naam, karibu sana Omkachi.
Asante.
Najua kwamba leo nimekualika, lakini labda watu wako kule nyumbani wanashangaa Omkachi yeye ndiye kila wakati yeye ndio ako hapo hivyo. Ningependa tu kidogo tujulishe ni kina nani leo umekuja kuwaleta leo. Wakati mwingine Surusi alituletea wageni wengine. Leo natumai pia kuna wageni ambao umetuletea.
Ya, bila shaka leo nimewaletea wageni ambao tutakuwa nao leo, lakini ni wa kutoka kikundi kingine cha usanii, ingawa pia ni comedians, lakini mtakuja kuwajua. Tuko na mmoja anaitwa Lalu, mwingine anaitwa Kea.
Lalu.
Mtakuja kuwaona. Wanatoka kikundi kimoja kinaitwa Crazy Media. Yeah.
Na akizungumzia Lalu kule kwetu Bunyore ambako natoka tunasema Umlalu. Tutapata kujua kama ni mwenda wazimu ama, kwa sababu amesema kwamba anatoka MC Crazy Media na Omkachi amesema kwamba ameleta Lalu. Karibu kwenye kipindi cha sanaa yangu, tutapata kujumuika naye Lalu kipindi kinapoendelea. Iwapo unataka, una swali ama uko na kitu chochote ambacho unataka kumuuliza Lalu, tutapata kujua ukweli kama yeye ni mwenda wazimu, kama MC Crazy Media ni mwenda wazimu, ama ni kipi haswa wanakifanya ndiposa wakaamua wajiite MC Crazy Media. Lakini natumai kwamba kuna vitu ambazo ni crazy crazy ambazo wanatuandalia. Karibu kwenye show ya sanaa yangu, usibanduke. Na sasa show imeanza. Naam, na tumerudi na MC Crazy. Alikuwa ametujulisha hapo awali, ukipenda mwite Omkachi, producer mzima, baba la baba. Naam, tuko na kijana hapa hivi ambaye ninaona ni kijana barubaru, atapata kutujulisha anaitwa nani, ingawaje walikuwa wamekujulisha hapo awali wakasema kwamba unatoka MC Crazy Media. So tujulishe tu majina yako, aitwa nani na majina ya uigizaji.
Yeah, ni ajaje wasee, mi naitwa MC Crazy aka Lalu, yaani mwenda wazimu kule mtaani. Leo tumefika hapa HLC, tumefurahi sana. Yeah.
Mwenda wazimu kule mtaani.
Yeah. Yeah, natoa zile vitu za wenda wazimu hivi kidogo. Yeah.
Ukizungumzia wenda wazimu, mimi sijui wewe umesema wenda wazimu. Ukizungumzia wenda wazimu, kidogo tu tueleze ulianzia wapi ndio ukaamua ujiite mwenda wazimu? Yaani safari yako ilianzia wapi?
Yeah, imeanzia kule kijijini, nilikuwa nafanya vitu wanasema wewe unafanya vitu tu kama mwenda wazimu. So nimekuzwa tu na hiyo kila siku, kila time nikifanya kitu wanasema mimi nafanya vitu kama mwenda wazimu, unaona? So
Wewe ulikuwa mwaka upi wa?
kuanzia 2017, 2018 hivyo. So nimekuja up kufika 2020 ndio nikapatana na msee hivyo. Akaniambia ana form group. Nikajoin, so nikaanza kufanya hadi nimecheza character ya mwenda wazimu na nimecheza vizuri, unaona? So kutoka kwa hiyo group, so nikaamua nifungue channel yangu. Nikaamua nitajiita MC Crazy. Yaani kwa lugha yetu mwenda wazimu.
And how does it feel kukuwa mwenda wazimu?
Mimi si feel vibaya. Kwa si mwenda wazimu ni kazi. Yeah.
Lakini sasa mtu akikutazama yeye anakuona kwamba wewe ni mwenda wazimu.
Yeah, as long as unafanya kitu na inaweza kupea kitu, yani inaweza fanya upate chakula, mbona ufure, mbona unune? Mimi na feel tu vizuri. Bora in the real sense mimi si mwenda wazimu, unajua? Yeah, mimi sina issue. Yeah.
Sasa nikiuliza tu labda tofauti yako wewe na mwenda wazimu ni hiyo kuact peke yake.
Acting peke yake. Yeah, the remaining niko sober. Niko normal human being. Yeah.
Labda haujawahi jipata ule wakati ambapo kidogo unataka unajua mi husema tabia ni ngozi.
Kabisa.
Na ukizoea tabia fulani, ukizoea kufanya kitu fulani, kitu fulani kwa muda fulani, utapata inakuwa part and parcel of your life.
Kabisa.
Haujawahi jipata mahali ambapo wewe kidogo ukaanza kuvalia kama mwenda wazimu sababu unaitwa MC Crazy?
Hapana. Nikivaa kama mwenda wazimu maybe niko kwa scene na play. Lakini kutoka hapo nikitoka kwa scene, hata nikipita wanasema huyu ndio yule msanii alikuwa amevaa kama mwenda wazimu. Kweli kipaji kina kazi. Yeah.
So umesema ya kwamba ulianza 2017.
Yeah. Na hiyo jina kuanza kudevelop ni 2017. So nikaanza kurun nayo. So unajua 2017 ndo nilikuwa mtu at least naweza notice kitu, nishakuwa macho, unaona. So nikamove na hiyo jina hivyo, sasa ndio imefika mahali nimefungua channel inaitwa MC Crazy Media. Yes, I'm the CEO.
The founder.
Yeah.
Sasa CEO, founder, zote hebu zitaje.
Yes, I'm the CEO, founder. Yeah.
Manager, producer, Yaani ndio kila kitu.
CEO, founder. But nzuri tumepata producer. So Omkachi Production ndo yetu ya kabisa.
Omkachi Productions. Ya, ndo maana Omkachi alikuwa ameniarifu hapo awali akaniambia kwamba kuna vijana ambao pia ni wachapakazi na pia wanapenda sana sanaa ya uigizaji, na akanieleza kwamba itakuwa bora zaidi akiweza kuwaleta kwenye show.
Yeah.
Na mimi pia nimefurahia kuona Lalu.
Tumemshukuru sana.
Kwetu tunasema Umlalu, lakini nimefurahia pia kuona Lalu tukiwa naye hapa kwenye studio.
Yeah.
Najua kwamba hautanipagawisha.
Kabisa.
Najua wenda wazimu, unajua binadamu si tunaogopa wenda wazimu sana.
Mbona?
Tunaogopa wenda wazimu kwa sababu utaona labda anaweza akakudhuru kwa njia moja ama nyingine.
Okay, kuna zile classes za wenda wazimu, so kama ni yule mwenye ni wa kudhuru watu pia anaonekana.
Kuna
Kama ningekuwa mtu naweza kudhuru, hatungekuwa tuko hapa. Maybe tungekuwa tunafukuzana huko street.
na umezungumzia classes za wenda wazimu. Mtazamaji, mimi sijafahamu ama sijawahi jua kwamba kuna classes za wenda wazimu.
Yeah.
MC Crazy anaenda kutueleza. Sijui ni classes zipi hizo, lakini ningependa tu niambie, alafu utaniambia class gani wewe umefika kwa saizi. Kwa sababu najua uko category fulani.
Mimi kategori yangu, class yangu ni acting, si real. Lakini kuna yule mwenda wazimu atakufuata mbio akuchape. Kuna yule tu amenyenyekea tu, kazi zake ni kutembea tu uchi hata ama nini. Yeah, kuna yule tu wa kukaa na kuzubaa. So kuna tofauti tofauti, lakini class yangu mi by the way, mi ni mwanadamu, niko na sense zangu tano, sina shida. Hiyo MC Crazy ni jina la kazi.
Hauna shida.
Yeah.
Na kidogo tu umezungumzia Omkachi, ukasema kwamba Omkachi ndio producer.
Yeah.
Na ndiposa nilikuwa nimekuambia mtazamaji ya kwamba Omkachi baba la baba, hata ukimtazama tu mwenyewe anakaa, he's a leader. Just from the physical appearance, ukiangalia the way he conducts himself, he's a leader. So we ilikuwaje ndo mkakutana na Omkachi mkaamua sasa mfanye kazi pamoja?
Yeah, mimi kuna groups hizi za WhatsApp, unajua venye tunacheza hizi sanaa za uigizaji, tuko kama groups mingi. So nilituma link na okay, kupitia Surusi ndo nikapata na Omkachi Production na Surusi akareply. Ai, nikaona huyu mtu anakaa hapo familia tena. So kuenda kuambia huyo mwenye tunacheza na hizo vitu, akaniambia huyu jamaa anatoka tu hapa ng'ambo. Hata nikamwambia nikitoka Busia tutakuja tufanye nini?
Oh, mtaani.
Yeah, twende tumtembelee. Bahati nzuri asubuhi tu Surusi akanitext. Tukaanza kujuana, tukaulizana, yeye akaniambia anatoka hapo ng'ambo na mimi niko hii ng'ambo ingine. Ndio tukajuana, na hapo sikujua kuna equipment. So kwa hiyo harakati ya kujuana, kuinteract, akaniambia wao wako na kila kitu hadi wako na production. No. So ndo nikasema inaweza kuwa vizuri kama mnaweza nikubalia pia mimi nikuwa under hiyo production moja, no. Sasa ndo tukakutana na Omkachi Production na ni mzee mzuri. Yeah, hana maneno.
Hana maneno.
Mtu ni supportive kabisa.
Supportive.
Yeah.
Hiyo support ndio si tunapenda kabisa. Ndio maana si pia hapa hivi HLC TV tuko hapa kuwapatia support.
Asante. Yeah.
Omkachi popote ambapo hapo najua kwa behind the scenes pale hivyo. Big up manze. Nimekuambia kwamba iwapo uko kwa position ya kusaidia mtu, iwapo uko kwa position ya kusaidia msanii yote yule, manze mshike mkono hapo hivyo, mpatie support, iwe ni financial support ama hata kama wewe ni producer, Msicheze cheze hapo hivyo. Najua nimekuwa na wasanii wengi, mtu anakuambia kwamba nilikuwa na filamu nikapatia producer fulani akapotea nayo, tunasema akavanish. Si tabia nzuri kabisa. Na kidogo tu tukizungumzia Omukachi Productions na MC Crazy, MC Crazy Media, naona kwamba mnashirikiana pamoja.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Mi ningekuuliza tu swali, mbona sasa msiamue mfunge ndoa mwambie Surusi Skits Kenya na MC Crazy tukue moja?
Crazy. Yeah, hiyo ni idea poa. But saa unajua tunaangalia vitu kama tushafungua hii channel yetu, unaona? So mimi ningekuwa tukue under that one production, but acha tukuze hizi channels. Cause ni kitu tulianzisha. So haina haja. Okay, for so long nimejulikana kama MC Crazy. So nikipita, mwenda wazimu, mwenda wazimu, unaona? So tena nikifunga tena niende Surusi. Yani ni venye sasa nitakuwa napoteza content pia. Yani hata picha yangu pia sasa nitaonekana mtu niko confused. But we are working under one production na tuko na unity. In case Surusi needs something, tunaenda. In case Crazy needs something, wanakuja. We collaborate, tunafanya kitu fiti. Yeah.
Yeah, najua you're an upcoming group na najua pia mafans wako wanakutazama pale nyumbani.
Kabisa.
Hebu washout tu wawili tu.
Mi na shout out Chalo, huyo ni msanii. Tulikuwa naye group moja. Big up to Chalo sana. Wewe ni mtu poa, unanisupport kwa njia yote ile. Kuna msichana anaitwa Blazing. Ona Kalata. Big up to Manzi. Yeah, wengine by time nitawa shout out wasijali.
Hakuna mwenye atasikia vibaya hujamtaja.
Kuna mwenye nimekuja naye mwenyewe pia atakuja shout wengine, shout out wengine, but ni hao tu wawili kwanza nime shout out. Alafu acha niseme wa mwisho. Though kuna venye, but Mr. Ham, director of Royal Film Production. Big up to Manzi. You are the cause. Mi nifika hapa. Yeah.
Hiyo ndo sababu wewe kufika hapa hivi.
Yeah.
Na mtazamaji, kila siku mimi husema kwamba wasanii ambao ni chipukizi, kuna baadhi tu ya changamoto ambazo wanapitia, and MC Crazy ni group ambayo it's an upcoming.
Yeah.
Since mwanzishe hiyo channel yenu ya YouTube, what are the hurdles ambazo mmekuwa mki outdo?
Yeah.
What are the things that you've been going an extra mile ku overcome?
Vitu kama for example tuko na watu, tuko na group, si ndio? Tunasema kesho tutakutana tufanye kitu fulani. Wengine watakuja, wengine watakuja. Kitu kubwa pale kinafanya scam, hatukuwa na ni equipments za production. For example, kuna movie hapo, kuna movie mingi mingi tu hapo kwa hiyo channel tulikuwa tunashoot na simu baba. We shoot with the phone. So mtu anaona kuja ati tumeshika simu tunashoot, anaona ni kama hiyo ni aibu, unaona? Hata akakuja, yeah.
Yaani hamko serious?
Ni wale watu yani wanataka vitu cameras, nini, reflectors hizo. So ni hizo vitu kama hizo unapata wenye wamekuja ni wale wenye wako committed kabisa, unaona? So vitu kama hizo, lacking of equipments, production equipments zinafanya wasaa wakuji kabisa. Unajikuta umeshoot na wale majirani zako. Yeah.
Oh, so wale watu kutoka mbali wanaona ni kama hamko serious.
Hawakuji. Siwezi waste pesa niende kushoot na simu. Yeah. Nataka nikiwaste na ni kamera.
Oh.
Nichukue behind the scene kama nichukue kwa kamera. But unajua na simu huwezi chukua behind the scene. Sasa behind the scene ya nini? Yeah.
Na mtazamaji, kuna wengi sana ambao wanapenda, kuna msemo ambao unasema kwamba yani kuna vile ambavyo vishaumbwa. Sasa watu wanapenda sana vile ambavyo vilishaumbwa, mtu hataki kuumba mwenyewe.
Ishaumbwa kabisa.
So kwa wale watu ambao wanapenda sana kukejeli na kuwachekelea wale ambao wanashoot na simu, ni hapo tu ndio watu huanzia. Surusi mara ya kwanza akija hapa hivi alishoot na simu, lakini saa hizi ukiangalia mahali ambapo amefika yuko mbali sana.
Iko mbali. Yeah.
So pale ambapo uko tu, iwapo unashoot na simu ama unashoot na nini yoyote tu, ile simu ndio most watu huanza nayo.
Yeah.
Ukianza kushoot na simu, wewe shoot tu nayo, itafika wakati mtakuwa na kamera, mtakuwa na production group mzima, na bila shaka Mungu hubariki kazi ya mikono ya kila mmoja wetu.
Ya kila mwanadamu, yeah.
Nimeshukuru sana kwa wakati wako na pia nimeshukuru kufika hapa HLC.
Nawe pia.
Usivunjike moyo, najua kwamba kuna filamu ambayo pia ulikuwa umesema ambapo umezifanya.
Yeah, tumefanya filamu, kuna comedies, latest tumeupload Pastor Part 1. Kuna Pastor Part 2 iko njiani. Then kuna long movie inaitwa Step Mother pia iko njiani. Yeah.
So Pastor part 2, part 1 tukienda YouTube tutaipata.
Iko huko. Pastor part 1 iko huko. Yeah, na mtaona kweli mwenda wazimu ni mwenda wazimu ukweli. Kwa filamu huko ya.
Mwendawazimu yuko hapo ndani.
Ya yuko humo. Yeye ndo.
Sawa.
Yeah.
Wamesema kwamba mwendawazimu yumo humo ndani tu.
Kabisa.
Na mtazamaji, acha tuende mle ndani tuone kama kuna mwendawazimu pale YouTube, tuone ya kwamba MC Crazy Media what they can do. Na tutakuwa tukienda upande wa pili wa studio, naona kwamba kuna kijana hapo ambaye mmetembea naye.
Yeah, ni kijana mzuri kabisa.
Ehe.
Yeah, naye pia anajituma. Hao ndo wenye wanajituma. Ni mwanafunzi lakini tumefika naye leo. Yeah, anafaa aende shuleni lakini ni kupiga tu my mind aseme kesho niko na interview nitafanyaje. Inanimake naenda naongea na walimu na walimu pia wanaona. By the way, walimu wa shule ya Namwitsula ni walimu wazuri. Nilienda kumwombea huyo actor wangu permission, wakasema tutajuaje kweli mna shoot comedy ama movie. Nikawaelezea wakaona hawakuwa na issue. So guy, teachers of Namwitsula, big up to sana. Yeah.
Naam, big up tena kwa walimu wa Namwitsula. Ni primary school.
Ni primary.
Na tutawacha na filamu ya Pastor.
Pastor.
Pastor. Tukielekea upande wa pili wa studio tupate kuungana naye kijana kutoka MC Crazy ambaye amesema kwamba bado yuko Raimo lakini anatesa, amejituma kwenye sanaa yake. Usibanduke.
Ndurano nikubora endie.
Musachange shida ni sina?
Ndurano nikubora endie. Ninga lo anyole sina.
Inyama.
Iru. Iru.
Yosi onya yakhera khuya mukhasi sa. Khuya mukhasi kana ocha khubona.
Eh?
Musachange ndekhere. Inyama pastor yanero.
Kubombo ndira khunyola inyama ni khunyola nobulano kubombo chena.
Nano njiena.
Hmm?
Kwa pastor ndachokhola si.
Ya somburanga da. Bora bora kutemeteme sana. Inge ndio tetea mwasu. Ninde sawa mbona.
Ewe.
Sina ezi mbokho shida.
Ne wamanya
Oya.
mune.
Ewe bwana.
Ne shida ni
Nawe naye.
Na mpenzi mtazamaji, from sisi to wewe, tunazama ama tunateremka hadi Namwitsula Primary School na tunakutana na kijana ambaye pia anashirikiana na MC Crazy Media. Tutapata kujua ni nani haswa ambaye namzungumzia. Karibu tena kwenye awamu yetu ya pili ya kipindi cha sanaa yangu, na this is a special edition. Shout out kwa watu wa Namwitsula Primary School, kwa maana leo mko represented na kijana hapa. Mambo vipi?
Poa sana.
Naam, wajulishe watazamaji waitwa nani?
Yeah guys, naitwa Eliud Care. Nafanya na MC Crazy na ningependa kufanya na hawa majamaa kazi. Yeah.
MC Crazy wameshirikiana pamoja na Omukachi Productions. Mimi nilimwambia Omukachi akiwa hapa hivi awe mzazi pia kule nje pia awe mzazi, awe pia analea vipaji akiwa kule nje. Naona kwamba pia vifaranga kidogo ameongezeka, mabawa pia naona anajaribu kucheza kiyeye vile ana accommodate kina MC Crazy Crew, Omulalu. Mimi nitakuwa namuita Mulalu kwa sababu amesema kawaida yeye ni mwenda wazimu.
Yeah.
Na alikuwa ameniambia kwamba umetokea maeneo ya Namwitsula Primary.
Kabisa.
Shule kukoje?
Shule kuko poa, teacher wako sawa. Na mimi kitu naweza sema, asante sana kunipatia permission kuja hapa. Then wako tu na hiyo moyo. Cause sikuwa nimewambia nafanya kitu fulani ama na act. Cause nilijua nikiwaambia wanaweza sema wewe acha mchezo yako, huwezi amini. So venye director alikuja akawaambia, akawaonyesha hata hizo comedy, wakakubali, wakaniambia kesho uende.
That's so great, that is so nice kutoka kule Namwitsula. Nilikwambia kwamba mimi napenda sana vijana ambao ni chipukizi na wanajihusisha na sanaa zao ama wanafanya sanaa ya uigizaji. Na ndiposa mimi hukuambia kwamba kila siku iwapo wewe ni kijana uko pale nyumbani na unataka kujiingiza kwenye sanaa ya uigizaji ama sanaa yoyote ile. Sasa hizi kuna mfumo wa CBC, na CBC pale hivyo wanafunza wanafunzi sana kuhusiana na talents zao, depending on how gifted they are. Na so I like what you're doing. Class 8. You can imagine class 8. A class 8 manza ameingilia sanaa ya uigizaji.
So give him like 2 years, 3 years, atakuwa amefika wapi? Speaking of that, well, like ukimaliza shule, what do you want to become?
Then nitakuwa mbali.
Ehe.
Sasa hata nadhani tu hata tu hiyo mwaka inakuja nikijoin, sidhani kama naweza pata tu kitu alafu mwenyewe nijipeleke secondary.
Oh, so unasema kwamba unaweza ukajilipia school fees.
Yenyewe yetu ndio kitu nataka.
Ehe.
Kwanza kuface kwa wazazi, wanataka kupatie food, wakupatie nini, unajua uko na talent unaweza fanya kitu mwenyewe ukajisaidia. Bana toka ufanye. Ukifanya unaangalia wazazi. Hapo sioni kama mnasaidiana. Walikusaidia kutoka chini hadi juu. Kufika hapo juu kabisa. Mwenyewe bana jitafutie, ujisaidie mwenyewe.
Na kuna swali ambalo mi huuliza sana waigizaji, especially wale ambao ni wanafunzi. Mi huwauliza unasawazisha ama how do you balance masomo na kuigiza?
Sasa masomo ikifika Monday naenda shule. Then sasa hizi weekend Saturday, nikitoka Saturday shule naenda naona director kaa kuna comedy tunachapa. Tunafanya rehearsal tunachapa hata Sunday. Then ana upload Monday. Ama tuchape tu karibu 5 hivi. Sasa daily akuwa ana upload, ana upload. So YouTube ikuwe tu active.
Oh, so you create that balance.
Yes.
Mi ningependa sana kujua una perform aje shule kwa sababu unajua wale wanafunzi ambao wanakuwa na talents, the gifted students, mostly ukiwafuatilia shuleni you'll find that they are very bright. I believe you are.
Yes.
Sure? I'll talk to Mkachi aniconfirmie. I'll talk to Mkachi to link me to your
Hata atakwambia tu, atakwambia shule niko poa. Unajua venye nilianza walimu akuja kuniambia, wewe kuna kitu unafanyanga naona marks yako uko poa. Nikamwambia mwalimu nitajaribu. So venye tulifanya hiyo mtihani nilipita hiyo, akasema hapo sasa naona umerudi. So then nitaendelea tu venye nimerudi hivyo, nitaendelea tu hivyo.
Mi husema kwamba amerudi na atafanya tena na tena.
Hivyo tu.
Naam. Na mtazamaji, tunashukuru kwa wale ambao wanatufuatilia pale, ukiwa umeketi pale nyumbani, ukiwa uko kazini, iwapo uko kwenye kinyozi, pia wale ambao wako pale YouTube wanatufuatilia live. Tuna kijana hapa hivi ambaye pia amejituma manze at class 8 na ndio doing sanaa at class 8 ushagundua kwamba mi naweza kuwa mwigizaji. Hey, yeah, even the big people in the world, akina Messi, those big players, they started playing at a very tender age, and that's why wamefika mahali ambapo wapo. Kwa wale ambao wako shule, what can you tell them?
Mimi nawaambia akijua naweza fanya kitu akuje hata nitafute ama akuje tu aniongeleshe. Kuna wenye nimepatia wamekuja wamenielezea, nikamwambia kama unataka kuja home Sunday. Ndio nimekuja tumeona wanafanya vizuri. Ako na talent but sasa time tu ya kutoka kwao ndio shida. Anakuambia sijui anaenda huko, anaenda huko. Mimi hata nakumbuka venye niliambiwa unaweza act. Nilisema naweza act bana. Tuende ni wapi tuende saa hii?
Ehe.
Then akaniambia kuna boy ako na group anaitwa Humphrey. Na nikamwambia wacha, nilikuwa sokoni, nikamwambia wacha nipeleke mboga narudi. Nilipeleka tu nikarudi. Hata sikufika nyumbani, nikapatia mtu akapeleka. Nikaenda, akaanza kunielezea, akatoa movie ilikuwa ametoa huko Nairobi. Nikaziona, nikamwambia bana, hata tunachelewa tu. Acha tu nijaribu, kama naweza tutaendelea, nisipoweza then nitakuwa utanifanyia hata interview nitaweza. Akaniambia sawa, tukaenda.
Ehe.
Tukaenda na Mulalo. Mulalo ndiye alikuwa, yeye ndiye aliniambia. Tukaenda na yeye Sunday, tukakaa. Hiyo ilikuwa mwezi wa 8 last year. Tukakaa, akaanza kuniambia. Then movie ya kwanza kushoot na hawa jamaa ilikuwa mwezi wa 9.
So what was your first experience when ulikuwa na shoot? How was the experience? Uko hapo hivyo na shoot mara ya kwanza, how was it?
Sasa venye sasa unajua tulikuwa na uoga kuangalia kamera.
Ehe.
Sasa unajua kwa avoid huwezi ongea peke yako na kuna hapa mtu mpaka umwangalie.
Ehe.
Nikajaribu tu kuavoid hizo vitu, naona sasa niko poa. Then hiyo part waliona naweza fanya part ya boda boda. So wakanipeanga jina Wabebe. Wabebe hiyo ndio inajulikana hapo Ikonzo sana. Kwa majamaa wananijua Wabebe. Sasa niko na MC Crazy, hiyo ni pingo.
Na unabebanga watu fala ama unawabeba tu kubeba kwa jina?
Na wabebanga na nduthi time ya Sasa walinipatia kwa hiyo group ya Royal, walinipatia nini, transporter manager.
Ehe. Oh, so nduthi unaweza endesha kabisa eh?
Kabisa.
Mhm.
So hapo ndio naweza cheza hiyo part ya kubeba mtu. Then wakanipatia hiyo jina Wabebe, nikafanya nayo. Sasa nikaona tuko na huyu jamaa alinitoa nyumbani akanipeleka huko. Hata about afungue channel yake tucheze na yeye.
Mhm.
Akafungua yake. Sasa ndio hiyo Miss Crazy. Sasa tunacheza na yeye. Although hiyo role pia naenda, that naendanga kama tumefunga.
Na wewe hautafikiria kutengeneza chaneli yako?
Si sahi. I hope nataka tu nijulikane kwanza ndio nitengeneze yangu.
Ehe. Mhm.
Nikishatengeneza yangu hata utaona huyu jamaa nilikuwa nilimwona mahali fulani. Nasikia ako na channel yake. Si wacha niende nione. Hapo hapo itakuwa poa.
Na ningependa tu gote mwalimu wako wa hisabati. Unapenda maths kweli wewe?
Msoma napendanga sana nsazi.
Ehe.
Mathi si sana.
Ah, sasa nataka ugote huyo mwalimu hesabu. Ndio ukirudi shule ufanye fanye mchezo hivi ana yeye ako tu na yeye tu hivi. Ana anapita tu na yeye.
Yenyewe kitu nafanyanga namuogopa.
Ehe.
Anaitwanga Sita Stima.
Sita stima.
Sita Stima Mr. William.
Mhm.
Huyu ni Depa. But mwalimu hapo uko fiti.
Ehe.
I hope nikikuja hata ukiona utanirekebisha hadi kabisa.
Viboko. Umezoea viboko ama?
Kwezi sasa anaona hii hesabu nafanya vibaya na nilisema ako sawa. Sasa mpaka niende na yeye nione kazi atafanya next.
Umesema anaitwa Sita Stima.
Anaitwa Sita Stima.
Mhm.
Jina yake original ni Mr. William. Tunamtambuanga hivyo.
Mr. William. Mr. William na mwanafunzi wako hapa hivi anasema kwamba hesabu kidogo inampiga chenga, lakini amesema kwamba saizi ako tayari kurekebishwa. Iwapo ni kiboko utakuwa unafungulia ni sawa. Yeye umekubali unyoshwe, ujue hamna shida.
Ninyoshe nijue.
Na najua kuna mami pale nyumbani anakutazama mam.
Yeah.
Unaweza mpatia tu shout out.
Mama anaitwanga Wilbroda.
Mhm.
Vile unamjua kama na Havi. Namwambia mama asante sana kuniachilia kufanya hiyo kazi. Unajua wazazi wengine watakangi watoto wao waingie kwa nini hiyo industry ya video, but wewe uliniachilia nikafanya.
Mhm. Aha.
Lakini baba anajaribu kunitoa huko. Lakini mwenyewe najua kitu nafanya ni kwa huko.
Mhm.
Naweza sema najua akikuja nitamuonyesha, atajua huyu jamaa kumbe kuna kitu anaweza fanya kizuri. Acha tu nimwachilie.
Mhm.
Hope itakuwa hivyo. Mama asante sana. Unajua tunakaa na yeye, yeye tunakaa na yeye.
Naam, akizungumzia Dadi amesema kwamba Dadi ni mkali. Yaani yeye mkali kama mbwa.
Ni mkali.
Ama kitu kipi kikali sana?
Anatakiangi uko nyumbani dakika kidogo umetoka hivyo tu.
Mhm.
Anatakanga tu ukae pamoja, kama ni kitabu ni kitabu.
Mhm.
So unajua kuna venye ujaenda shule kitu kaa Sunday ama mmefunga alafu ushughulikane na vitabu time nyingine. Wewe unataka unajua kitu unafanya, unataka kwenda huko kufanya.
Mhm. Na tukisalia hapo kwenye salamu, kunaona pia jumbe zinazidi kuingia. Kuna Francis Njeru ametokea maeneo ya Busibwabu. Ili jina kidogo mimi unikanganya, lakini na saizi nafurahia kidogo nimeanza kulishika. Anasema show iko poa, Goteo Mukachi. Alafu Gladys Bulilo kutoka pia maeneo ya Busidibu na Busibabu, maneno hayo mawili kidogo lakini ni sawa. Pia kuna Jacqueline Koba. Jacqueline Koba pia kuna wakati mwingine alituma jumbe hapa hivi, I think ndo mamake Surusi. Amesema kwamba pia anafurahia show akiwa maeneo hayo ya Busia huko Nambale huko hivyo. Na pia kuna Mama Tasha wanasema show iko poa. Zidi kutuma jumbe zako. Tungali hapa hivi tuna kijana ambaye pia anafanya sanaa ya uigizaji kutoka maeneo ya kule tu Nambale kule hivyo. Na tukimalizia tu ningependa aweze tu kuwaambia vijana neno moja kuhusiana na sanaa ya uigizaji. Kwa maana nilikwambia kwamba hata nikikuletea those artists ambao wamemachua kwenye industry, we also bring the upcoming artists, we also get to learn from them how they are growing their talent. So naona muda haunasi kabisa, na labda maneno yako tu ya mwisho.
Mimi kitu ningesema mavijana wajitoe. Ukipenda kazi yako utafanya poa. Lakini ukilazimishwa huwezi fanya poa. So mimi nimejitoa, hadi wewe pia jitoe ufanye. Uone nini iko hapo ndani. Hao tunaonanga hao watu wako juu hao. Pia walianza tu hivi chini.
Naam, amesema kwamba ukijitoa Ujitoe, na ukijitoa bila shaka utaweza kufikia that thing that you're eyeing for. And kutoka MC Crazy Media, kutoka shule umesema inaitwaje?
Namwichula.
Kutoka Namwitsula Primary School, walimu wote wa Namwitsula Primary School, thanks a lot kwa lao kijana afike hapa hivi. We are nurturing talents and that is our core goal, nurturing talents. Kutoka Namwitsula, kutoka MC Crazy Media, kutoka pia Surusi Productions, tungependa kuaga kwa saizi, lakini kabla hatujaaga tungependa tu kumwalika kidogo Omukachi, producer mwenyewe, aweze kutuambia bye bye na atuambie pia ni kipi ambacho pia anatuandalia in the next coming 2 weeks.
Kwa watazamaji wetu tunawaenzi sana. Tungependa kuwahimiza wale ambao mnatazama na mafans wetu mzidi kutufuatilia pale kwenye channel yetu ya YouTube pale Crazy Media. Mtapata mengi tumeandalia, tunaenda kulaunch video mpya hii wiki.
Naam, tumeshukuru sana Omukachi, na zidi pia kuleta watu wengine pia vijana ambao pia wanajituma kwenye sanaa ya uigizaji. Vile vile pia pale wewe ni mshairi.
Naam.
Pia pale kama kuna pia wale ambao wanaandika mashairi pia ukawafikisha hapa hivi, atashukuru sana.
Ya, na hata kuwafundisha kuandika niko tayari.
Iwapo pia unataka kujua kuandika pia.
Naam.
Naam, tumefika tamati ya kipindi chetu kwa leo ikiwa ni sanaa yangu. Na tungependa tu kuaga kwa tukisema kwamba let's meet next week same place and bye bye for now.